Patanisho nyingine ni ya huyu jamaa ambaye anaitwa Steven Mutinda ambaye ana miaka 28 na anatoka Machakos. Sasa hivi yuko Kitengela. Ningeomba mnipatanishe na mke wangu Elizabeth Mwende ambaye ana miaka 24. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na tuko na mtoto mmoja ambaye alikuja naye. Nilikosana na bibi yangu Julai 2025 kwa sababu ya kutozaa. Nilipomwambia atoe hizo sindano za family planning akakasirika na akaenda kwao. Kwa sasa mimi niko Kitengela naye ako kwao maeneo ya Kitui, na akanipatia namba ya Mwende. We, okay. Haya, Mutinda, tunakupigia simu utuambie.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Hivyo tunampatia bwana Mutinda Steven nafasi ili aweze kupatanishwa. Mutinda.
Ngoja kwanza jamani, mi.
Hello?
Hello.
Mutinda, habari gani?
Nzuri sana.
Uko tayari kupatanishwa?
Niko tayari.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na Mwende.
Tulikosana hii mambo na family planning ndio tulikuwa tunakosania, nikimuuliza anatoka anaenda kwa sister yake ama kwa kazini yake, anakaa huko siku mbili tatu, tunaongea anarudi, alafu na mambo ya nyumba kidogo kidogo. Sasa vile nilimwambia hatutakaa hivyo, akakasirika, akatoka akaenda nyumbani, akamaliza miezi 2, tukaongea, nikamtumia fare akuje, hakurudi. Sasa ndio nikaona nitume message huko nione kama nitasaidika.
Okay, kwanza kabisa bwana Mutinda, huyu mwanamke unasema alikuja na mtoto eh?
Alikuja na mtoto.
Mkaanza kuishi pamoja. Umeenda kwao?
Kwa sijaenda.
Hujaenda kwao. Kwa hivyo ni kama hujamuoa.
Lakini ndio hiyo program ndio ilikuwa kwa njia
Hiyo ndio program ilikuwa kwa njia,
kabla atoke.
lakini wewe ulikuwa unataka kuzalie, unataka kumzalia akuzalie, hujaenda kwao, hujamuoa.
But hizo ni vitu zilikuwa kwa process.
Mutinda, unajua already nishajua shida iko wapi, nishajua vile umeongea tu, nishajua huyu mwanamke, kumbuka ako na mtoto eh? Ambaye amekuja naye na huenda huyu jamaa ambaye alimpatia huyu mtoto alimfanyia vile vile wewe unataka kumfanyia. Na hiyo ndio labda aliogopa akisema huyu jamaa anataka kunipatia mtoto mwingine na yule mwingine pia alinipatia mtoto akaniacha vile kabla nioe. Kwa hivyo Mutinda, hii kesi yako ni rahisi. Kabla utake huyu mwanadada akuzalie, ungeenda kwao, ujitambulishe, umuoe. Ukishamuoa mwambie sasa toe family planning, mpate mtoto. Hiyo family planning labda ameweka kwa sababu hataki kupata mtoto mwingine nje ya ndoa. Unaelewa ndugu yangu?
Lakini tukikutana tuliongea, akaniambia atatoa.
Alikwambia atatoa.
Yeye aliniambia hivyo. Na vile tulikuwa tukakuja tukakaa tukamaliza mwaka moja, ndio nikamuuliza hiyo maneno, nikaona ameanza kukasirika.
Anakasirika kwa sababu anakumbuka, akiimagine huyu jamaa yani anataka tu kunizalisha tena. I can already read her mind hata kabla nimpigie simu. Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Mimi niko Kitengela,
Yeye yuko wapi?
yeye ako Kitui nyumbani kwao,
Alienda na mtoto.
alienda na yeye.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tufanye namna gani?
Nilikuwa naomba kama mngenisaidia aweze kurudi tuendelee na maisha yetu.
Mimi nataka hata kama narudi, wewe ujipange umuoe tafadhali. Umesema unampenda na yeye anakupenda. Mimi nataka umuoe. Baada ya pale ndio sasa anaweza toa hiyo family planning.
Hiyo itakuwa sawa. Haya, shikilia hapo tumpigie, tumwambie vile tumeamua, sawa?
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia, baada ya dakika moja hivi tunampigia Mwende. Kwa hivyo tunamtafuta Mwende.
Hello.
Hello, Mwende.
Hello.
Habari asubuhi Mwende.
Poa.
Umeamkaje?
Nimeamka poa.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulee.
Hello.
Naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh. Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa, anasema kuna vile mlikosana
Eh.
na alikuwa naomba kama anaweza kuomba msamaha.
Anaitwa nani hiyo jamaa?
Anaitwa Steven Mutinda.
Eti?
Steven Mutinda. Mutinda unamjua?
Mutinda. Eh.
Mutinda Steven, eh? Anatoka Kitengela.
Eh.
Kwa hivyo anasema kuna vile mlikuwa kwa mahusiano,
Eh.
alafu alikuwa na insist eti utoe family planning ili mpate mtoto, lakini hiyo ilikukasirisha na ukaamua kuondoka.
Eh. Mm.
Sasa sijui kama ilikuwa ni kwa sababu au nataka mimba kabla kuoe ama ilikuwa ni sababu gani?
Wa? We, ni sawa. Ako wapi hata ako wapi aniambia tulikosania nini nini.
Haya.
So hizo mambo mingi sijui.
Haya. Yuko hapa kwa line. Mutinda,
Eh.
Yes.
ongea kwa sauti, ongea na Mwende yuko hapa.
Eliza.
Eh.
Hello. Habari ya asubuhi.
Nakusikia, ongea.
Mutinda, ongea kwa sauti.
Habari ya
Ongea kwa sauti.
Hello.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Poa.
Uko aje?
Hello.
Ndio nimetuma SMS.
Mutinda, ongea tafadhali Mutinda. Time inaenda.
Hello.
Nakusikia.
Eliza.
Ah.
Nimetuma SMS huko
Eh.
nione kama tutasaidika, turudi tuendelee na maisha yetu.
Hmm. Hmm.
Nilikukosea lakini nakuomba msamaha. Najua nilikukosea.
Ati?
Najua nilikukosea
Hmm.
lakini naomba msamaha.
Hmm. Hello.
Yes, yes.
Nakusikia.
Eh.
Sasa nilikuwa naomba
Eh.
kama inawezekana
Hmm.
urudi tuendelee na maisha yetu.
Mutinda, kuna kitu tuliamua mimi na wewe kabla tupigie Eliza. Hebu mwambie vile tumeamua.
Sasa nilikuwa nataka kabla urudi
Eh. Ati?
tukuje kwanza nyumbani,
Hmm.
tukae chini tuongee,
Hmm.
tujue vile tunafanya, ndio sasa ukuje.
What?
Okay, Eliza, sikiza vile tumeamua na nani na Mutinda, eh?
Ah.
Kwa sababu nimemuuliza
Ah.
umeoa huyu msichana, umeenda kwao? Akasema hajaenda kwenyu, hajakuja kwenyu. Na hapa na yeye ana insist utoe family planning ili umpate mtoto.
Ah.
So nikamwambia huenda Mwende hataki kutoa family planning kwa sababu haujamuoa, na huenda anafikiria utamfanyia kama vile yule mwanamume mwingine ambaye pia alimpatia mimba na hajamuoa.
Eti. Hmm.
Kwa hivyo nikamwambia Mutinda, wewe funga safari uende kwa kina Mwende, mzungumze na wazazi, itambulike kwamba Mwende yuko na Mutinda.
Eh. Eh.
Hata kama hana pesa ya mahari na hayo mambo mengine atasort baadaye, lakini itambulike rasmi kwamba ako chini Ya Mutinda.
Eh. Eh.
Alafu baadaye ndio mnaweza kuelewana kama unatoa family planning mpate mtoto mwingine, lakini lazima afuate utaratibu rasmi. Mwende hapo unasemaje?
We, mi hapo siwezi sema kitu juu hawajawahi kuja kwetu, hawatambui mzazi wangu mwenye niko na yeye. Tangu nitoke huko hawajawahi mpigia simu. So hata sijui niseme aje.
Lakini wewe msimamo wako ni gani? Kwa sababu hiyo ni ushauri tu nilikuwa najaribu kumpatia. Nilikuwa najaribu kumpatia ushauri.
Iko sawa, sijakataa. Lakini si mwanzo watambue huyu mzazi mwenye niko naye. Mi nikikuja huko na wabeba wote kama wazazi wangu, nabeba kila mtu kama lakini eti ile kupigia mzazi wangu simu amjulie hali hakuna, na niko na mzazi. Ningekuwa sina mzazi ni sawa, tukae hivyo, lakini niko na mzazi hata kama ni mmoja, mpigie simu mjulie hali.
Hata si simu, mimi nataka akuje moja kwa moja. Unaelewa? Aje kwenyu, ajitambulishe. Eh? Ni ushauri nilikuwa nataka kumpatia. Ama wacha nikuulize Mwende. Hii mmekaa kwa mwaka moja, mmekaa kwake mwaka moja.
Mwaka moja ama 3 years.
3 years. Na hizi miaka 3 kwa nini haujakubali mpate mtoto?
Nilikataa kupata mtoto juu hawa watu hawako serious na maisha, juu sasa nitapata mtoto aje hawajawahi kanyanga kwetu, hawajui kwetu.
Exactly.
Nipate mtoto na kitu mbaya inifanyikie.
Exactly. Mwende, hiyo ndio kitu nilimwambia. Exactly. Na nilijua hiyo ndio shida. Niliambia Mutinda. Nikamwambia Mutinda, ngoja tutapigia Mwende, utaona akisema the same thing. Amekataa kupatia mtoto kwa sababu haujaenda kwao ukajitambulisha rasmi ukamuoa. Mutinda, unaona nilikwambia? Hebu niite Prophet Gidi. Nilikwambia, hiyo ndio shida. So unaona sasa Mwende amesema mwenyewe. Umekaa naye miaka 3, wewe unasumbuka unasema oh, msichana ni mbaya amekataa kutoa family planning, ilhali wewe ndio umekataa kwenda kwao. Unataka kumpatia mtoto mwingine alafu umwache kama vile aliacha na ule mtoto mwingine. Mutinda, unaelewa makosa yako?
Nimeelewa.
Yeah. Kwa hivyo kama bado unampenda Mwende, wewe funga safari moja kwa moja uende kwa kina Mwende Kitui. Kitui si mbali na Machakos. Ghost, Machakos na Kitui ni pesa ngapi?
Tiba someone, no, it's just there.
It's just there.
It's just there, not over.
Kwa hivyo Mwende, we uko tayari kupokea Mutinda aje kwenyu ili mzungumze, akuoe rasmi na urudi kwake? Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Okay. Kwa hivyo Mutinda, the ball is in your court. The ball is in your court. Sasa Mutinda we, hebu kusambia Mutinda na Kikamba kila afaa kufanya.
Mutinda. Kwa twambo isia ndeo mara moja. Si sawa?
Bye.
Mara moja. Hii kesi imeisha. Kwa hivyo wewe Mutinda, shida yako ni kidogo. Wewe ongea na watu wa kwenyu, mfunge safari, muende kwa kina Mwende, muongee mara moja. Mkishamaliza Mwende, toa hiyo family planning mara moja akisharudi. Unasikia Mwende hata amecheka. Hii inamaanisha anaelewa. Kwa hivyo Mutinda, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Mwende tukimalizia, mwambie tafadhali.
Eliza,
Yeah.
mimi nakupenda sana. Ningeomba urudi tuendelee na maisha yetu, lakini kabla hiyo nitafanya hivyo kwanza. Huwa nafurahia ukiwa karibu na mimi na nakupenda tena sana sana sana.
Okay, Mwende. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Mutinda tukimalizia.
Yeah. Mimi chenye naweza mwambia nampenda sana but maneno mingi yaache.
Kuna maneno mengine tena apart from hii mambo ya kupata mtoto?
Unajua tangu nikuje kwetu mambo mengi waliongea, but ni sawa, hizo ni mambo za ndoa, tunavumilia tu. So maneno mengi ishe.
Okay, maneno mengi ishe kuanzia leo, eh? Amen. Kwa hivyo Mtinda, maneno mengi malizana nayo, wewe concentrate vile unafunga safari kwenda kwa kina Mwende ili uweze kumpokea rasmi na baadaye atatoa hiyo family planning. Sawa?
Haya.
Na utaweza kupata mtoto na mtaanza maisha yenu upya kwa sababu mnapendana nyinyi wote. Ni sawa?
Ni sawa.
Mimi nawatakia kila la heri, eh?
Haya.
Haya, Mwende. Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo Patanisho. Mimi nakutakia kila laheri na asante sana kuchukua msimamo. Unajua wanadada wengi wanakimbilia tu pap, wamepachikwa mimba, wanaachwa, wanaanza kulia hapa nje, lakini wewe ulishikilia ukasema mpaka amalize hiyo shughuli ndio utaweza kutoa hiyo family planning. Pongezi sana, wewe ni mfano mzuri kwa wanadada wengine ambao wanasikiza. Sawa? Asante sana na uwe na siku njema.